Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 23 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0717 924 403. Simulizi hii inapatikana hapa YouTube channel ya Simulizi Mix. Na kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 22 tulipoishia, kulikuwa na mipango kati ya Bwana Peter Kalonga na huyu OCD Mwanauta kwamba Peter atakaporejea tu hapa Songea basi atakamatwa na kisha kubambikiwa kesi, anadungwa sindano ya sumu halafu anakufa. Na Peter pamoja na Karini, kumbuka kwamba wako Mbogolendi kule wanakula maisha tu. Kilichoendelea, karibu sana, tuko nacho hapa katika sehemu hii ya 23. Karini akiwa bado tu amekaa na wazazi wake na mpenzi wake Peter wakijadili kuhusu maisha kwa ujumla, na huku alikuwa anapunga upepo, mara Karini alisikia simu yake ilikuwa inaita. Alichukua simu ile na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Jasmine, alinong'ona vile Karini akiwa anatazama tu jina ambalo lilikuwa limeandikwa kwenye kioo cha simu ile. Sijui ni kwa nini akili yake ilimtuma kwamba nyumbani kwake kule Tanzania hakukuwa salama. Hapo Karini sasa alipokea simu ile mara moja. Jasmine, niambie, mbona usiku sana? Aliuliza vile Karini kwa sauti ya mshangao kweli kweli na uoga. Na hapo kila mmoja, yani Peter, baba pamoja na mamake na Karini pia walimtazama Karini ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na hofu hivi. Walikuwa wanamtaka wa nini? Mbona leo amemwandama sana huyu? Aliuliza vile Karini kwa sauti ya malalamiko, kisha akatulia na kusikiliza tu na kisha alizungumza. Wacha ngoja kwanza nipige yule mzee, maana ndiye alianza kupiga simu mchana. Alizungumza vile Karini na kisha kukata simu. Wote walibaki wakiwa wanasubiri tu Karini awaambie kilichotokea huko Tanzania ni kitu gani. Walimwona Karini alikuwa anageuka na kisha kumuita mmoja kati ya wafanyakazi wake. Nenda kaniletea ile simu kubwa pale mezani, alizungumza pale Karini akiwa anamaanisha kwamba aletewe simu ambayo hii kwa sasa ilikuwa imeshazima kwa sababu ilikuwa na namba ya mitandao ya Tanzania ambayo kwa kule Mbogolendi ilikuwa haifanyi kazi kabisa. Karini, kuna kitu gani? Mbona unatuacha njia panda? Aliuliza vile mamake na Karini. Mama, kiukweli nashindwa kabisa kuelewa. Yaani jana Peter amemsaidia mjukuu wa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kule Songea. Leo tena naanza kupiga simu kuuliza maswali mengi juu ya Peter. Kama itoshi, usiku huu amekuja kumkamata kule nyumbani. Alizungumza vile Karini kwa sauti ambayo ilikuwa inaonekana kabisa kwamba alikuwa amechukia. Karini, kama unaona usalama wako ni mdogo huko Tanzania, basi unaweza kurudi huko Mbogolendi ukaishi vizuri kabisa na mumeo, alizungumza vile mama Karini kwa msisitizo hivi. Hapana mama, najua kabisa kwamba Peter anahitaji kuangalia wazazi wake kwa karibu kule Tanzania, lakini pia tunaingiza pesa nyingi sana kule Tanzania kuliko huko Mbogolendi. Itasaidia sana kwa mimi na Peter kufungua kampuni kubwa ya uandaaji na uuzaji wa vyakula ambavyo pia tunaweza kuja kuuza hapa nchini kwetu Mbogolendi, alizungumza vile Karini kwa msisitizo kweli kweli. Ni kweli kabisa Karini hakuwa amekosea, maana nchi hii licha kwamba ilikuwa ni tajiri kwa madini pamoja na pesa na vivutio vingi vya utalii, lakini ilikuwa na maeneo machache ya kilimo. Kwa hivyo vyakula kama vile unga wa ngano, mahindi na mchele, lakini pia mbaazi, maharagwe na kunde ama viazi kama vile vya kutokea Njombe kwa kina Felix Mwenda walikuwa wanategemea kutoka nchi za jirani. Ni wazo zuri, lakini sasa hili swali inabidi ulikomesha mapema. Nitakusaidia kufanya hivyo, sawa? Wacha kesho nikamwone mfalme, alizungumza vile mama Karini, lakini Karini alipingana na wazo hilo. Mimi sipendi kabisa Elvis ajue matatizo yangu mimi, alizungumza vile Karini. Ina maana kwamba bado tuna ugomvi na Elvis hata mara baada ya kupata mumeo huko Tanzania? Aliuliza vile mamake na Karini kwa mshangao kweli kweli. Wala sina ugomvi naye. Kwa nini wa hivyo? Peter ni mwanaume bora kuliko hata huyu Elvis. Amenifanya niwe na furaha kubwa kuliko hata ile aliyoipoteza Elvis, alizungumza vile Karini kwa sauti ya kujidekeza hivi. Wakati huo sasa akaja huyu mhudumu akiwa na simu ile ambayo alikuwa ameagizwa mkononi mwake. Alimpatia Karini ambaye huyu aliiwasha simu ile na tayari alichukua namba za simu ambazo alikuwa anahitaji. Ima akiwa na kijana wake Hussein yani Janja walikuwa pale Msogeze pub anaendelea tu kupata vinywaji, Na huko kila mmoja alikuwa na mwanamke pembeni ambao nao pia walikuwa wanapata vinywaji, yani pombe pia. Sasa mwanangu, leo wapi? Si unajua tena siwezi kwenda geto kule, aliuliza pale Ima, na huko alikuwa anachukua glasi ya bia na kisha kuipeleka mdomoni. Kaka, kwani kuna shida tukienda getoni kwangu kule? Si unajua mimi naishi kisera kabisa kule, alizungumza pale Janja na Ima akaunga mkono. Na tena itakuwa ni bomba sana mwanangu, yani kama kwenye video vile, alizungumza pale Ima, na watu wakaishia kucheka tu. Kabla hata kicheko hakijaisha vizuri, walisuliwa na mvomo wa simu ya Ima ambaye huyu alikuwa mezani. Wote walitazama simu ile, ni kweli ilikuwa ni yenyewe, maana ilionyesha alama ya mwanga na huku ilikuwa na sota kwa mvomo wa mtetemo wake, yana maana kwamba ilikuwa kwenye vibration. Ima alichukua simu ile haraka na kisha kutazama jina la mpigaji. Aliona ni nani? Aliona kwamba alikuwa ni bosi wake Bwana Peter Kalonga. Oya bosi huyu anapiga hata sijui kuna kitu gani yani, alizungumza pale Ima kabla ya kupokea simu ile na kuiweka sikioni. Shikamoo bosi, alisalimia vile Ima ambaye mara baada ya hapo sasa hakusikia akiwa anazungumza chochote zaidi ya kuitikia tu. Ndio. Sawa bosi. Ndio najua bosi. Ndio bosi. Ilikuwa ni hivyo tu mpaka karibia na mwisho wa maongezi. Sawa bosi, nitazingatia na kuhakikisha safari hii hatuzingui kabisa, alizungumza pale Ima na kisha alitoa simu sikioni akionyesha ilikuwa imeshakatwa. Wewe janja kumbe yule fala alienda Mbogolendi bwana. Kwa hivyo bosi amesema kwamba tuhakikishe siku anayoingia tu hapa tunakuwa naye sambamba, na huku tunampa taarifa wazee, na huku tunampatia taarifa wazee wa kazi wa mdandie watuletee machinjioni, alizungumza pale Ima ambaye safari hii aliweka simu yake mfukoni. Kama kuna usiku ambao ulitaka kumfanya Mrashani ajisikie furaha, basi ulikuwa ni usiku huu, kwa kuamini kabisa kwamba akimpata Peter ambaye anaweza kuwa na mshiriki wa Kalonga, basi itakuwa ni rahisi sana kwake kumfanya Peter aeleze ukweli juu ya Kalonga ambaye huyo alikuwa anaamini kabisa kwamba walikuwa wanashirikiana. Tayari alikuwa ameshaliona gari la polisi lilikuwa linarudi mjini. Hapo RC Mrashani sasa alitoa simu yake na kumpigia OCD Mwanauta ili kusudi apate uhakika wa mafanikio ya kazi. Simu iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa, hata ilikata yenyewe. Alipiga tena na safari hii alikuwa anaisikilizia na huku alikuwa anaelekea nyumbani kwake, na bahati nzuri haikuita sana, ilipokelewa. Leo Mwanauta, vipi, nipatie ripoti huko, mmeshamkamata huyo mpuuzi? Aliuliza pale RC Mrashani kwa sauti iliyojaa shauku kweli kweli, pasipo kusubiri salamu ya OCD. Afande, kwa taarifa ambayo ni kwamba mtuhumiwa umeweza kutukwepa, hatujamkuta eneo la tukio na sasa tunaendelea tu kumtafuta, alijibu vile Mwanauta. Na hapo sasa RC Mrashani akajikuta mwili ukipwaya kabisa. Uzembe gani tena huu OCD Mwanauta? Yaani mmempoteza tena huyu mshenzi, tutapataje nafasi ya kumkamata na ushahidi sasa? Aliuliza pale RC Mrashani kwa sauti ya ukali kweli kweli. Afande, ni kuhakikisha tu kwamba safari ijayo hawezi tena kutukimbia, tutamtia nguvuni na ushahidi wa nguvu kabisa, alizungumza pale OCD Mwanauta kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Okay, sawa, sasa naomba taarifa ya kila kitakachokuwa kinaendelea, alizungumza pale RC Mrashani kabla ya kukata simu na kuingia ndani ya nyumba yake. Lakini kabla RC Mrashani hajafunga mlango wa nyumba yake, mara simu yake ilianza kuita tena. Moyo wake ukalipuka kwa shauku kweli kweli. Alikuwa anadhania kwamba Mwanauta alikuwa anapiga tena kumpa taarifa mpya. Alitazama simu na kisha kutazama jina la mpigaji. Hapo sasa alitoa macho kwa mshangao kweli kweli na viulizo, na sio kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya namba ngeni, lakini ile ilikuwa ni namba ya nje ya nchi kabisa. Na tena mara baada ya kuitazama vizuri, alitambua vizuri kabisa kwamba ilikuwa ni namba kutokea Mbogolendi, maana hata mwanae Johnson yeye alikuwa anampigia kwa namba zinazofanana kabisa na namba kama hizo, maana hata yeye alikuwa huko huko Mbogolendi. Mrashani alihisi mapigo yake ya moyo yanakwenda mbio kweli kweli. Ni nani huyo? Alijiuliza pale Mrashani, maana alikuwa na uhakika kwamba aliyepiga sio Johnson huyo, kwa sababu Johnson mida hii hawezi kabisa kupiga simu ile kutokana na utaratibu wa chuo chao ni kwamba mida hii huwa wanakuwa wameshalala na hawatakiwi kabisa kuzungumza na simu wala kufanya kazi yoyote ile. Na japo hakujua kabisa mpigaji alikuwa ni nani, yeye akaipokea tu simu yake na kuweka sikioni. Halo, ni Mrashani hapa RC Ruvuma, nikusaidie tafadhali, alizungumza pale Mrashani kwa tahadhari. Hapo sasa alikutana na sauti tamu ya kike ambayo hii ilikuwa imejaa utulivu kweli kweli. Salamu mheshimiwa. Hapo sasa RC Mrashani moja kwa moja akahisi kwamba huyu atakuwa ni Karini tu, Na kwamba atakuwa anampigia simu kueleza kilichotokea kule nyumbani kwake. Ni Karini Martin wa Mbogolendi Sonara, anazungumza kutoka jiji la Trench Town nchini Mbogolendi. Ilisikika sauti ile ya kike tamu tulivu ambayo hii kutoka mwanzo alikuwa ameshatambua kabisa kwamba kutoka mwanzo kwamba ni mwanadada mrembo mwenye Mbogolendi yake. Mpaka hapo RCO Mreshani alikuwa ameshtuka kidogo, maana kuna kitu kilicheza akilini mwake. Japo sasa mwanzo alikuwa ameshaambiwa kwamba mwanadada huyu amesafiri kwenda China huko akiambatana na mume wake yani Peter Jacobo, lakini sasa kilichomshtua Mreshani ni ile kuambiwa kwamba vijana wake wa kazi walienda kumkamata Peter na kwamba hakuwa amesafiri, lakini alikuwa na mpango wa kuingiza dawa za kulevya usiku huu. Oh, Karini ni wewe? Nilikuwa nashangaa sana hii namba vipi tena, mbona usiku? Alizungumza pale RCO Mreshani akijitahidi kuficha mshangao wake aliyokuwa nao. Nimepigiwa simu mara mbili leo kutoka Tanzania. Moja ilikuwa naeleza juu ya simu yako, ulikuwa namuulizia sana Peter, na mimi hukuamini kabisa jibu lililopewa kwamba amesafiri. Nasema hivyo kwa sababu ya simu ya pili niliyopigiwa tena ambayo imeeleza ujio wa polisi kuja kukwego nyumbani kwangu na kumkamata mume wangu Peter. Je, kuna tatizo lolote labda mheshimiwa? Aliuliza pale Karini kwa sauti ile ile ya utulivu kweli kweli kama wanavyozungumza watu kutokea Njombe kule kwake na Felix Mwenda. Swali likawa ni gumu kidogo kwa RCO Mreshani, maana akieleza ukweli ni sawa na kutoa habari kwa mhalifu na kumfanya zidi kujiweka sawa na kuficha ushahidi ili kuepuka kukamatwa na ushahidi huo. Na akisema ajue lolote ataulizwa kwa nini alipiga simu mapema kuulizia juu ya Peter. Hiyo taarifa mbona mimi sina, kwani walikuja kumkamata kwa kosa gani? Aliuliza pale RCO Mreshani ili kumtega Karini ajieleze mwenyewe. Ukweli kwenye hati ya kukamata kwa Peter hawakueleza wanamkamata kwa sababu gani, alijibu vile Karini. RCO Mreshani akaona kwamba amekwama kidogo, lakini kwa ujanja hali ya juu sana alipata swali la ushawishi. Kumbe hawakuwa na sababu ya kumkamata Peter, lakini wewe mwenyewe Karini unadhani kwa nini polisi waje kumkamata mumeo? Aliuliza pale RCO Mreshani kama mtego ili asikie jinsi Karini atakavyojichanganya katika majibu. Hakika sijui kabisa ewe mheshimiwa, alizungumza pale Karini. Na hapo sasa RCO Mreshani aliona kwamba Karini sio mtu sahihi kabisa wa kumuuliza maswali kama hayo, na kitu cha msingi ilikuwa ni kuhakikisha kama kweli Peter yuko na Karini huko Mbogolendi. Samahani Karini, naweza kuzungumza na Peter? Aliuliza pale RCO Mreshani, na Karini hakuwa na pingamizi kabisa. Peter, zungumza na ule mzee uliyemsaidia kumwokoa mjukuu wake jana. RCO alisikia Karini akiwa anazungumza vile. Halo, shikamoo mzee. Ilikuwa ni sauti iliyochangamka kweli kweli ya kijana aliyezungumza naye jana pale NPF Kids Corner. Kwa maana hiyo ni kwamba RCO alikuwa ametambua kabisa kwamba moja kwa moja kuwa Peter alikuwa amesafiri nje ya nchi kweli. Marahaba bwana Peter, habari za huko Mbogolendi bwana? Alisalimia vile RCO Mreshani. Mzee asikwambie mtu yani, huko kumekucha kweli kweli, yani ni kuzuri muda wote, ni kama mchana tu. Yani Ulaya Ulaya tu. Yani mpaka sasa bado naona tumbo kama linapaya hivi. Nikikaa hivi najihisi kama niko kwenye bembea tu yani. Alizungumza pale Peter akiwa anasifia kwa sauti iliyokuwa imechangamka kiasi kwamba hata RCO Mreshani akajizuia kucheka, lakini wakati ule ule sasa akasikia vicheko kutoka upande wa pili wa simu. Ni wazi kabisa kwamba Peter alionekana mgeni sana kwa matembezi ya mjini. Ah, Peter unaniangusha bwana. Kwani ndio mara yako ya kwanza kabisa kufika huko Mbogolendi? Aliuliza pale RCO Mreshani kwa lengo la kupata jibu litakalomrahisishia kumtambua Peter vizuri. Unauliza kufika huko? Yaani hata Songea mjini yenyewe nimefika hivi karibuni tu, nilikuwa sijawahi kabisa kufika. Alizungumza pale Peter akiwa anamalizia kwa kicheko kidogo. Ukweli majibu ya Peter hayakuwa maigizo kabisa, na ni kweli kabisa kwamba Peter alikuwa ameishi muda mwingi kijijini Mwanamonga. Sasa Peter, hebu niambie kwanza, polisi leo wamekuja kukusaka nyumbani kwako, je, unahisi wa umefanya kosa gani? Aliuliza vile RCO Mreshani kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa urafiki mkubwa. Pia mzee hapa na mimi nimeambiwa tu na Karini mpaka nimeshangaa. Halafu wewe si polisi wewe? Kwani huko kazini kwako wao wanasema kwamba nimefanya nini? Lakini hata kupigana tu, mbona nilimpiga yule jamaa kwa sababu alikuwa ni mhalifu? Ama nilijichukulia sheria mkononi ndio maana wanataka kunikamata? Hata hivyo nadhani utanitetea wasiniweke lupango. Alizungumza vile Peter kwa sauti iliyopoa ghafla kiasi kwamba hata RCO Mreshani aliingiwa na simanzi fulani hivi kwa kuona kwamba hisia zake hazikuwa sahihi kabisa kumuhisi vibaya huyu bwana Peter.
Okay, sawa bwana Peter, ngoja sasa nifuatilie, nitakupatia majibu. Alizungumza pale bwana Marashani na kukata simu, na kisha alitulia akiwa anawaza jinsi ya mambo yalivyokuwa yanakwenda. Hivi hawa kweli wana uhakika na hichi ambacho wanazungumza? Ama umechanganya tu kwamba Peter ndio amefuata hayo madawa na kwamba atakaporudi ndio atakaporudi nayo? Alijiuliza pale mzee Marashani, ambaye kiukweli imani yake kwa Peter bado ilikuwa ni ndogo, maana kuwahi kuona mtu anajitolea namna hii kumwokoa mtoto wa mtu asiyemjua alafu anaanza kumshuku kwamba ni mhalifu. Alikuwa anajiuliza tu. Lakini OCD Mwanauta anasema kwamba amewatoroka, inakuwaje sasa watoroke mtu ambaye kwa sasa yuko nje ya nchi? Alijiuliza pale RCO Marashani, ambaye sasa alikuwa anafunga mlango na kisha alikuwa anaelekea chumbani kwake, na huku maswali mengi sana yalikuwa kichwani mwake. Ilikuwa ni kwa nini wamemlenga mtu ambaye kwa sasa yuko nje ya nchi, na wao wamesema kwamba mtu huyu amewatoroka, ni kwa nini? Hapana, hapa sasa inabidi nifanye uchunguzi tena, na huu utakuwa ni uchunguzi binafsi, alikuwa anawaza vile RCO Marashani. Mambo yalikuwa ni mpwito mpwito, maana siku ya pili Sada aliamka na kujikuta akiwa peke yake kabisa kitandani. Ina maana kwamba mpenzi wake Ima hakuwa amerudi. Hii ilikuwa imeshawahi kutokea mara kadhaa, hasa Ima anapokuwa na kazi ya ziada kama vile kuingiza mzigo yao ya haramu, ama pale ambapo anakuwa na mwanamke wa kulala naye. Mida hii ya saa 2 Sada alitoka nyumbani na kuelekea moja kwa moja mtaa wa Zanzibar. Njia nzima Sada alikuwa anawaza kwa machungu makubwa sana juu ya kile ambacho Peter alikuwa amekifanya, na mbaya zaidi, kila dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele alikuwa anazidi kupata machungu kwa kuona kwamba Peter alikuwa amejifanya mjanja na kumsaliti. Ukweli kwa akili ya Sada mida hii, kama ungemuuliza ni kwa nini alikuwa anawaza hayo yote, kwa kweli labda angekuambia kwamba ni mume wake, na ungemuuliza ukimpata Peter utamwambia kitu gani, hata sijui kama angekupatia jibu la kueleweka. Japo moyoni mwake Sada alikuwa anajikuta anaumia kweli kweli kumuona Peter akiwa na mwanamke mwingine, na tena mrembo na tajiri kweli kweli kumzidi hata yeye. Safari ya Sada sasa iliisha pale kwenye jengo kubwa la Mbogoland Sonala, ambapo mida hii ndio lilikuwa limetoka kufunguliwa. Na kwa siku za kazi kama leo Jumanne, mida hii hakukuwa na wateja wengi, kwa hivyo ilikuwa ni rahisi kwake kuingia ndani na kupata kile ambacho alikuwa anahitaji. Sada aliingia moja kwa moja na kwenda kusimama dirisha moja kati ya mengi yaliyopo pale ndani, ambayo haya huwa wanasimama wasimamizi wa malipo, ambaye alikuwa ni mwanadada mrembo. Habari za asubuhi, na kusaidia tafadhali, alizungumza pale huyu mhudumu ambaye kwa haraka haraka alimtazama Sada na kuona hakuwa na kitu chochote cha kumfanyia malipo. Naomba kuonana na huyu bosi wenu mwanamke, alizungumza pale Sada, na huku alikuwa anajizuia kuonyesha hasira zake wazi kabisa. Ulikuwa unamhitaji kwa mambo binafsi ama ya kibiashara? Aliuliza pale huyu mwanamke muuzaji wa moja kati ya duka pale Mbogoland Sonara. Mbona maswali mengi, kwani lazima ujue? Wewe niambie tunampata wapi basi, aliuliza pale Sada kwa sauti kavu ambayo sasa alishindwa kabisa kuzuia hasira zake. Hapo sasa huyo mwanamke mhudumu wa duka akamtazama Sada kwa tahadhari. Nimekuuliza hivyo kwa sababu unayemhitaji hayupo, alizungumza pale huyo mwanamke kwa sauti tulivu na ya upole iliyokuwa na nidhamu kabisa. Sasa kama hayupo, si unieleze nitampata wapi? Kama ni nyumbani kwake ama ni wapi, nijue lazima leo nimpate. Mpaka hapo yule mhudumu sasa alikuwa ameshamtambua Sada ni mtu aina gani, kwa hivyo akachukua kipande cha karatasi na kuanza kuandika. Alipomaliza akamtazama Sada. Anwani ya sehemu ambayo inapatikana sasa ni hii hapa, alizungumza pale huyo mwanamke, na huku alikuwa anainua mikono yake na kumpatia Sada kile kipande cha karatasi, lakini kabla hajampatia vizuri Sada akakikwapua na kisha alianza kutembea kuelekea nje ya duka. Mwanamke mpuuzi huyo. Mida hii tayari RCO alikuwa na makamanda wengine ndani ya ofisi ya RPC katika kikao chao cha asubuhi asubuhi ambacho hiki mpaka kinakaribia kuisha saa 3 kasoro. Hakukuwa na mtu hata mmoja ambaye alikuwa amezungumzia operesheni ya siri ambayo hii ilikuwa imeendeshwa jana usiku ya kumkamata muuzaji na msambazaji wa dawa za kulevya. Muda huo wote wa kikao, RCO Marashani alikuwa anatamani kuuliza juu ya operesheni hiyo, lakini hakujua ataanzia wapi kuuliza. Alikuwa anaona kwamba anaweza kuonekana ametoa siri ya operesheni ya siri ambayo hii bado ilikuwa haijakamilika, na pia akichukulia kwamba aliamua kufanya uchunguzi binafsi, akaona kwamba aache tu kuuliza. Kwa hivyo alibakia tu na dukuduku lake moyoni mpaka alipomaliza kikao na kurudi ofisini kwake. Alimpigia simu OCD wa Songea mjini, yani Bwana Alphonse Mwanauta, ambaye kiukweli hakuchelewa kupokea simu ile. Jambo afande, alisikika Mwanauta akiwa anasalimia vile. Jambo OCD, habari za kazi? Alizungumza vile RC Mrashani kwa sauti tulivu kabisa. Ni salama tu afande, tunashukuru sana, tunaendelea vizuri, alijibu vile OCD Mwanauta. Ukasawa, sasa hebu nieleze kuhusu hao watu bwana waliojaribu kumvamia huyo bwana mke mmiliki wa Mbogoland Sonara hawa. Alizungumza pale OCD Mrashani kama vile alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Oh afande, umezungumzia jambo la muda mrefu sana, mbona ni kama mwaka sasa umepita tena. Alikuwa ameshuku tu, sio kwamba alikuwa amevamiwa, hapana. Alizungumza pale OCD Mwanauta kama ambaye alitaka kubabaika kidogo hivi. Lakini OCD inasemekana kabisa kwamba sio mara ya kwanza, na mara mbili kati ya hizo alizovamiwa alisaidiwa na yule kijana aliyemsaidia mjukuu wangu juzi juzi hapa. Alizungumza pale RC Mrashani akionyesha shaka na jibu la Mwanauta. Afande, kiukweli taarifa iko moja tu, na kuna siku aliingia hapa kituoni akasema kwamba kuna gari limekuwa likimfuatilia kwa muda mrefu. Askari aliyowakuta waliangalia hilo gari hawakuliona na wakamruhusu aondoke mara baada ya kuhakikisha kwamba hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anamfuatilia. Na mara baada ya hapo hakukuwa na taarifa nyingine yoyote ile, labda kama aliripoti huko mkoani labda, lakini kwa hapa hakukuwa na taarifa nyingine. Alizungumza pale OCD Mwanauta. Hapo RC Mrashani akashusha pumzi ndefu na kisha akatulia kama sekunde 5 hivi. Alikuwa anatafuta swali la kuuliza, maana aliona kulikuwa na utofauti mkubwa wa jinsi hadithi yenyewe ilivyo, na ukishukulia kwamba yule mwanamke jana alimueleza kwamba alikuwa amevamiwa mara mbili na zote alikuwa ameokelewa na Peter, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuacha kutoa taarifa kituoni na kuona kwamba polisi hawakuwa na msaada wowote kwake. OCD, ni vema kama utakuwa unasema kile ambacho unakiamini sawa sawa, kwamba una uhakika nacho. Vinginevyo na kushauri utafute jibu, maana hii ni kashfa kwa jeshi la polisi na wizara nzima ya mambo ya ndani kwa kushindwa kusimamia usalama wa raia na tena raia wa kigeni. Hivyo inatekeleza sura gani huko nje wanakwenda kutangaza Tanzania vibaya? Alizungumza pale RC Mrashani na kisha alikata simu bila kusubiri jibu la OCD Mwanauta. Na mara baada hapo sasa RC alitulia kidogo kuchanganua majibu ya OCD. Inawezekana vipi mtu akaanza kutoa taarifa kituo cha polisi mara baada ya tukio moja kukosa ushahidi? Alikuwa anajiuliza pale RC Mrashani ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti chake ofisini mwake muda huu. Hapana. Yaani hapa lazima kabisa kuna jambo linaendelea hapa. Lazima nifuatilie na nimjue mshukiwa wa uvamizi huo ni nani. Alikuwa anawaza pale RC Mrashani, na huko alikuwa anachukua moja kati ya majarida ambayo yalikuwa pale mezani kwake kwenye kisani kilichokuwa kimeandikwa kwa maandishi, na kisha alianza kulipekua. Mara baada ya mwanadada Queen sasa ama Sada kutoka nje ya Mbogoland pale Sonara, alitembea kama mita 100 hivi na kisha akasimama na kutazama kile kijikaratasi ambacho alikuwa amekishikilia mkononi mwake, yani kile ambacho alikuwa amepewa kule dukani ambapo alikuwa amekifinyanga finyanga mkononi mwake, na kisha alikifungua na kukitazama. Kilikuwa kimeandikwa 23 Loyo Street in Trench Town, Mbogoland, kitu ambacho Sada hakuwa ameelewa kabisa. Hapo Sada sasa aligeuka na kisha kulitazama hili jengo la Mbogoland Sonara kwa hasira kweli kweli, lakini akajikuta akiwa na poa mara baada ya kuona maandishi ya Mbogoland Sonara kwenye jengo lile. Watakuwa na duka jingine nini? Alijisemea vile Sada, na huku alikuwa anatazama tena kile kijikaratasi ambacho bado hakuambulia kitu. Ukweli alijilaumu kweli kweli kuondoka mle ndani bila kusoma kile kikaratasi, pengine angepewa maelekezo mengine sahihi. Kwa hivyo Sada ambaye leo hakuhitaji hata kujua Ima yuko wapi, alitazama tu kushoto na kulia kama angeona mtu wa kumsaidia. Mara akamwona mlinzi mmoja pale nje ya Mbogoland Sonara ambaye huyu alikuwa karibu kabisa na maegesho ya magari. Kwa hivyo akamsogelea kwa ajili ya ufafanuzi zaidi aweze kufika kule ambako anaweza kumpata Karina ambaye yeye anamtaja kama mwanamke aliyemchukulia mume wake Peter. Mambo, alisalimia vile Sada kwa sauti fulani iliyokuwa na swaga za Sister Du hivi. Ilikuwa ni mara baada ya kumfikia huyu mlinzi. Salamu mgeni wetu, nikusaidia tafadhali, alizungumza pale huyu mlinzi kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa nidhamu na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini kwa heshima. Poa tu, eti anko unapafahamu hapa? Aliuliza pale Sada, na huku alikuwa anamuonyesha huyu askari kile kijikaratasi. Mlinzi alikitazama kwa sekunde chache na kisha akamtazama Sada. Unataka kwenda huko au unataka kujua huko ni wapi? Aliuliza pale huyo mlinzi kwa sauti tulivu aliyoficha mshangao wake. Vitu vyote tumenataka.
Alijibu vile Sada kwa swaga zile zile za kujiseksisha, na huku alikuwa anajipatia daraja fulani la kwamba yeye ni pisi kali. Hakukumbuka kabisa kwamba mavazi machafu ambayo alikuwa amevaa yalikuwa yanamtambulisha vizuri kabisa kwamba alikuwa na mwanamke mwenye hadhi ya chini kabisa au aliyepishana na maisha mazuri kutokea mwanzo. Hapo mlinzi ni wazi kabisa kwamba aliona kwamba Sada hakuwa anakifahamu vyema alichokuwa ameandikiwa kwenye ile karatasi. Hapa 23 nahitaji kufika ama nahitaji kujua iko sehemu gani? Aliuliza pale tena huyo mlinzi, na safari hii aliuliza kwa umakini mkubwa kweli kweli. Ni kama swali hilo sasa likamuuzi Sada, maana ni mara ya pili alikuwa anaulizwa swali kama hilo hilo. Hivyo naelewa kweli wewe? Nataka nikamwone bosi wenu. Haya sasa umenielewa? Aliuliza pale Sada, na hapo sasa hata yeye mwenyewe aliweza kuwa na mshangao usoni kwa yule mlinzi ambaye huyu alimtazama Sada kuanzia juu mpaka chini, kisha akarudisha macho usoni kwa Sada ambaye huyu alikuwa anamtazama tu kwa macho ya kumshangaa pia. Mbona unanitazama sasa? Au unaniona sina hadhi ya kuonana na huyu mwanamke? Aliuliza pale Sada kwa sauti iliyokuwa na ujeuri ndani yake. Mpaka hapo sasa mlinzi alikuwa ameshafahamu kwamba alikuwa anazungumzia na mwanamke wa aina gani. Okay, huo ni mtaa ambao upo kaskazini mwa jiji la Trench Town huko nchini Mbogolendi, ambako Madam Karini pamoja na mume wake na mtoto wao wameenda huko jana. Alizungumza pale mlinzi na huko alikuwa anamtazama Sada. Na kumbe ana mume. Sasa Peter anamtakia nini sasa? Aliuliza pale Sada kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa chuki kweli kweli. Peter ndiye mume wake na ndiye aliyekwenda naye huko Mbogolendi, alifafanua vile huyo mlinzi. Kusikia hivyo sasa Sada alitoa macho kwa mshangao kweli kweli na huku mdomo wake ulikuwa wazi. Ina maana kwamba Peter amewezaje kufanya hivyo? Yaani yeye ukweli Sada ni kama hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekisikia. Mawazo yake yalimtuma kwamba pesa walizotumia kuelekea huko Mbogolendi zilikuwa ni pesa za Peter ambazo hata kama angekuwa nazo bado basi ingekuwa ni kidogo sana kiasi kwamba endapo angefanikiwa kurudi basi pesa zake zingekuwa zimeshakwisha zote na angekosa kabisa pesa kutokea kwa Peter ambazo alikuwa anapanga kumuibia tena. Sasa Peter ameamua kuchezea pesa na huyo mwanamke wake. Anawezaje kutumia nauli ya kwenda huko, atabakia na kitu kweli? Aliuliza Sada kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa chuki ndani yake. Kwani unamfahamu Peter yule mume wa Madam Karini? Aliuliza pale huyo mlinzi kwa sauti ya mshangao kweli kweli. Ndio, na yule ni mume wangu mimi. Yana ametoroka na mtoto amekuja kutumia pesa na huyo madamu wenu. Alizungumza pale Sada kwa sauti iliyokuwa na hasira na machungu kweli kweli, sio ya kuigiza, ilikuwa ni machungu kutokea moyoni kabisa. Hapo sasa mlinzi alionekana kushtushwa kidogo. Dada, lakini mbona huyu Peter yeye aliibiwa pesa zote na mzazi mwenzake na alitelekezwa hotelini, ilibakia kidogo tu apelekwe polisi kwa kushindwa kulipa chumba. Bahati nzuri alikuwa anafahamiana na Madam Karini, alikuja kumsaidia na yeye ndio mume wake kwa sasa, na wameondoka jana kwenye ndege binafsi, wameenda huko Mbogoland kuwasalimia wazazi wa Karini. Hadithi hiyo ilimshtua zaidi Sada na kumfanya aone aibu mwenyewe. Kabla hajafanya maamuzi yoyote akabandika swali jingine. Je, unamfahamu huyo mzazi mwenzake aliyemuibia Peter? Aliuliza pale mlinzi. Hapo sasa Sada kujibu swali hilo ambalo aliona kwamba lilikuwa ni swali la kizushi tu. Badala yake sasa aligeuka na kisha kuondoka zake. Alimwacha huyo mlinzi akimsindikiza tu kwa macho ya mshangao, na yeye alikuwa anahisi kichwa kilikuwa kinamuuma kutokana na kile ambacho alikuwa amesikia kutoka kwa huyu mlinzi. Inawezekana vipi sasa yule mwanamke mzuri tajiri vile anampenda Peter tu na ushamba wake? Alikuwa anawaza vile Sada, na huku alikuwa anaendelea kutembea tu. Kwa hivyo sasa hivi ndio watakuwa na faidi tu. Wanapanda ndege, kutembelea magari mazuri, kuvaa vizuri, kula vizuri, wanaishi vizuri, na Peter pia analala na huyo mwanamke mzuri. Mawazo hayo sasa yalizidi kumuumiza kichwa sana Sada, ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kutembea na huku hasira za chuki dhidi ya Karini pamoja na Peter zilikuwa zinazidi kuongezeka kila kukicha bila kumwaza tena Ima. Wiki moja ilikatika sasa na RCO Marashani alikuwa anahangaika bila mafanikio. Hakuweza kabisa kufahamu ukweli juu ya uvamizi wa Karini, ukweli juu ya maisha ya Peter ya mwanzo. Hakuweza kumjua mtu aliyehusika kwenye jaribio la utekaji nyara wa mjukuu wake, na pia hakujua kabisa chochote juu ya mtu anayehusika katika kutoa habari za mipango ya jeshi la polisi. Maana kila alipokuwa anapanga kumkamata Bwana Kalonga, Yeye ndio alikuwa anatangulia kupata taarifa hizo, wala kujua kabisa uhusika wa Peter kwenye usafirishaji wa dawa za kulevya. Wakati tayari akina Peter Karini pia walikuwa wameshazunguka nchi nzima Mbogoland, ikiwa ni pamoja na Golden Castle kwa King Elvis Mbogo, ambaye kiukweli alifurahia kweli kweli kuona wawili hawa, ambaye alisha zawadi ya pete za gharama za harusi pamoja na zawadi kadhaa kadhaa ambazo alikuwa amewapatia. Lakini pia aliagiza gari mpya la kifahari aina ya Range Rover toleo la kisasa kabisa, ambalo hili mpaka mida hii lilikuwa njiani juu ya Volvo semi-trailer linaelekea Songea Tanzania, ikiwa ni mali ya Bwana Peter ambaye mpaka sasa hakuwa na ufahamu wowote wa juu ya uendeshaji wa gari. Lakini pia Mfalme Elvis aliahidi kuwafanyia sherehe kubwa sana ya kupendeza ndani ya ikulu yake, na mida hii ya saa 7 za mchana walikuwa wanaelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Trench Town kwa ajili ya kurudi huku Songea Tanzania. Wakati huo ndani ya wiki sasa mipango yote ya Peter Kalonga na OCD Mwanauta ilikuwa imeshakamilika vizuri, na huku alikuwa anapanga usiku wa siku hii ya Jumapili sasa wakauingiza mzigo wote wa bangi kwa kutumia gari la polisi, na huku alikuwa wameshafanikiwa kumchukua Peter. Wakati wa tayari wakina Ima walikuwa Luhuiko njia panda ya kwenda airport, walikuwa wanasubiri kuona kama kweli wanarudi leo akina Peter, ili kusudi wahakikisha wanatoa taarifa kwa Bwana Kalonga ambaye pia atamjulisha OCD Mwanauta ili kusudi wamdabue Peter ambaye huyo walipanga kumfanyia kile ambacho waliona kwamba kinafaa kama malipizi ya uvurugaji wa mipango yao yote, na pia wakiachilia mbali kumpoteza Arasio Mrashani na makamanda wengine kuhusu muuzaji wa dawa za kulevya halisi, na pia ingesaidia wao kumpata Karini kirahisi kabisa. Saa 8:30 ndio mida ambayo ndege ndogo binafsi kutoka Mbogoland ilitua kwenye uwanja wa ndege wa Songea, na licha Karini pamoja na Peter na Michael Yaya Groli na mfanyakazi mmoja kushuka kutoka ndani ya ndege, lakini pia zilishusha box kadhaa za vitu vya thamani na vipodozi pamoja na nguo za kisasa kabisa ambayo Karini alivibeba kwa ajili yake Peter pamoja na Michael pamoja na zawadi za wakwe zake huko Mwanamonga, yani mzee Jacob pamoja na mke wake. Mara baada ya kuhakikisha mizigo yote imepakizwa kwenye gari la Karini vizuri, ambalo hili lilikuwa limeachwa airport, nao pia waliingia ndani ya gari kisha walianza safari ya kuelekea mjini, na huku walikuwa wanazungumza kwa furaha na vicheko. Walikuwa wanasimulia na mambo ya huko Mbogoland ambayo kwa 100% yalikuwa ni ya kufurahisha na kupendeza. Mama, lini tutaenda tena kwa bibi wa kule? Aliuliza vile mtoto Maiko ambaye sasa alishazoea kumwita Karini mama. Tutakwenda wiki ijayo mwanangu. Tutakwenda kuchukua nguo na viatu vya harusi, alizungumza pale Karini aliyekuwa anaendesha gari taratibu muda huu. Hapo ni kama sasa Karini alikuwa amemkumbusha kitu Peter hivi. Na tena umenikumbusha kitu Karini, inabidi sasa tuliongele hili kwa kina, maana tuwezi kupuuzia maagizo ya wazazi wako. Lakini wiki 3 ni chache sana, unajua. Bado mimi sijajiandaa kabisa kwa lolote. Inabidi niwe na kazi ambayo itanifanya niweze kumudu kuwatunza wewe pamoja na Michael. Hata wazazi wanapokuwa wanahitaji kitu niweze kutoa bila kuhangaika. Alizungumza pale Peter kwa sauti ya kujiamini kweli kweli, ungesema kwamba alikuwa anatania, lakini kiukweli alikuwa anamaanisha kabisa hicho alichokuwa anazungumza. Yaya Groli pamoja na huyu mfanyakazi mwingine waliachia midomo wazi kwa mshangao, na Karini alikuwa anaachia kicheko chepesi hivi. Peter, mimi nimeshakuelewa unachomaanisha, sawa. Najua haupende kabisa kuwa tegemezi. Si nimesema kwamba nitakufungulia mashamba kule kijijini pamoja na kukufungulia kiwanda cha kusaga na kukoboa nafaka ili kusudi tuweze kuuza mikoani na nchi jirani, na tena kule Mbogoland hatuwezi kukosa masoko kule, kwa sababu mpaka sasa hivi wananunua bidhaa za mashambani kutoka nje ya nchi. Alisisitiza vile Karini kwa sauti tulivu na ya kubembeleza, na kwa alikuwa anapunguza mwendo na kusimama mbele ya maungio ya barabara ambayo hii inatoka magharibi mwa mkoa wa Ruvuma, yana upande wa Nyasa, Mbinga na kitongoji cha Peramiho kuelekea Songea mjini, na kisha alitazama kushoto na kisha kulia, na kwa alikuwa amewasha taa za kuelekea kule ambako alikuwa anaelekea kulia. Lakini wiki 3 najua kabisa kwamba haziwezi kukamilisha hivyo vitu vyote na kuanza kuingiza pesa ambazo zitanisaidia kuandaa harusi na kufanikisha kile ninachokueleza. Alizungumza pale Peter, na kwa alikuwa anamsaidia mke wake kutazama kushoto na kulia. Peter, jamani, kwani usichoelewa ni kitu gani baba? Jukumu la harusi lote niachie mimi, hayo mengine tutakamilisha tu, sawa? Alizungumza pale Karini, na kwa alikuwa anakanyaga mafuta taratibu kuingia barabarani na kuelekea upande wa kulia. Sawa basi, itakuwa vizuri sana, na kwa biashara hiyo basi tutapata pesa nyingi sana, Alizungumza vile Peter ambaye alikuwa na hamu kubwa sana kuliona gari lake jipya ambalo hili alikuwa amepewa na Mfalme Elvis wa huko Mbogoland. Kwa hivyo sasa Peter, tumeshakubaliana kwamba tunafunga ndoa, si ndio? Aliuliza vile Karine kwa sauti ya kujibebisha hivi na huku alikuwa anakanyaga mafuta kuelekea upande wa mjini bila kujua kwamba kwenye safu ya maduka ya pale mtaa wa Luhuiko kulikuwa na watu wanne wamekaa ndani ya gari Toyota IST. Walikuwa na watazama tu kwa umakini mkubwa kweli kweli. Ndio tumeshakubaliana hivyo, lakini hujawajulisha wazazi wako. Inabidi sasa mimi niende kwanza kule kijijini nikawajulisha wakina baba ili tuanze kufanya utaratibu wa kupeleka barua nyumbani kwenu. Alizungumza vile Peter, na hapo Karine aliachia tabasamu pana. Lilikuwa ni tabasamu lenye kuonyesha kiwango cha furaha ambayo alikuwa nayo. Tutakwenda wote tu Peter, wala usijali. Ama umesahau kwamba tumebeba zawadi zao pia kutoka Mbogoland, na inabidi mimi ndio nikawakabidhi, na tena naomba iwe kesho. Alizungumza vile Karine kwa furaha kweli kweli, na kisha akamgeukia Yaya Groli. Hebu naomba mpigie Jasmine mwambie kwamba niandalie safari ya kesho nyumbani kwa wakwe. Alizungumza vile Karine ambaye huyu alishindwa kuficha furaha yake waziwazi kabisa. Hakujua kabisa kwamba kuna mambo yanafurahisha mbele, kama sio kusisimua basi ni kuhuzunisha kabisa. Kinaitwa Kiapo cha Fukara. Tunazidi kusonga nacho mbele, mambo yamekuwa ni mengi. Bado hatujafika kwenye harusi ya Peter pamoja na Karine, halafu tumshuhudie Sada anaingia kanisani kupinga harusi hiyo. Hapo sasa stori yetu ndio itakuwa inaanza upya kabisa. OCD Mwanauta wa Songea mjini akiwa ofisini kwake alipokea simu kutoka kwa Bwana Peter Kalonga, naye akapokea haraka sana simu ile, maana walikuwa wapo kwenye mpango mzito kweli kweli ambao leo walikuwa wamepanga kutofanya makosa yoyote yale. Niambie Kalonga, kuna habari mpya tena? Aliuliza vile OCD Mwanauta kwa sauti ya chini kidogo. Kaka, ina lemba hiyo, Taru ameshatoka airport na sasa wanaelekea mjini. Alizungumza vile Peter Kalonga kwa sauti ya msisitizo kweli kweli. Okay, sawa, sasa niachie mimi, nitakupigia baadaye kidogo. Alizungumza vile OCD Mwanauta na kisha kukata simu ile, kisha alipiga tena simu ambayo haikuchelewa kupokelewa. Panga, vipi, uko wapi sasa hivi? Aliuliza pale OCD Mwanauta kabla hata ya salamu. Tupo hapa nje ya ofisi ya afande. Vipi, tayari tuondoke? Aliuliza pale huyu ambaye anaitwa Panga. Ya. Taru ameshatua huko njiani wanakuja mjini. Nadhani watakuwa wanaelekea nyumbani kwao. Cha msingi je, mkawasubiri pale nyumbani kwao pale. Hakikisha unamchukua huyo fala alafu mnaenda kumfungia kule RMM, kampuni ya zamani ya utekelezaji wa barabara kule. Alafu mida saa 4 usiku au baada ya hapo sasa nitawaambia cha kufanya, sawa? Alizungumza pale Mwanauta kwa msisitizo na umakini wa hali ya juu kweli kweli. Hilo lilimshtua kidogo PC Panga, na sio kwamba kujua kabisa walikuwa wanamkamata Peter kwa sababu gani. Hapana, Panga alikuwa anajua kila kitu. Sasa afande, itakuwaje kama wakihitaji kumwona mshukiwa? Aliuliza pale Panga. Watajuaje kama mmemkamata na nyinyi? Hakuna atakayemuuliza huyo mshenzi bwana mpaka tuwape taarifa kwamba tumemkamata. Ama umesahau kwamba hii ni operation ya siri hii? Na wakisema kwamba wanahitaji kumwona basi nitawaambia kwamba amehifadhiwa sehemu ya siri, anafanyiwa mahojiano. Alizungumza pale OCD Mwanauta kwa kujiamini kweli kweli. Sawa afande, sisi ndio tunaondoka hapa, alizungumza pale Panga, na kabla hajakata simu Mwanauta akasisitiza jambo pale pale. Panga, hakikisha hawa askari watano ni wale wale ambao tunawatumia siku zote, na uhakikisha hakuna kosa ambalo linafanyika, alizungumza pale OCD Mwanauta. Nusu saa baadaye sasa tayari gari lake na Karine lilikuwa linakata kona kulia kuacha barabara ambayo inakwenda mitaa ya kusini, likaingia barabara ya Songea Girls, kisha Karine sasa alikanyaga mafuta kuifuata barabara hiyo, ambapo mara baada ya kutembea kwa mita kama 50 hivi, wakiwa wameshaanza kuona ukuta wa jumba la Karine, walishangaa kuona gari la polisi karibu na lango la kuingilia pale nyumbani kwao. Wote wakazizima tu kwa mshangao na mshtuko, maana tayari walikumbuka kwamba wiki moja iliyopita polisi walikuwa wamekuja pale nyumbani kumkamata Peter, na ilionekana wazi kabisa kwamba polisi walishafahamu ujio wao na walikuwa wanawafuatilia kwa kila hatua. Lakini Karine akajipatia moyo kwamba hawataweza kumchukua Peter kwa sababu mbili. Moja ni kwamba Peter hakuwa na kosa lolote, lakini ni kwamba tayari polisi walishaelezwa kwamba walikuwa wanatakiwa kufuata utaratibu wa kuja kumkamata Peter, ikiwa ni pamoja na kuanzia kwenye ubalozi wa Mbogoland wawe na waranti inayoonyesha sababu za kumkamata Peter pia. Naona bado hawajaacha kukufuatafuata eh? Hata sijui tumewakosea kitu gani, Alizungumza pale Karini ambaye mpaka hapo sasa kwa ameliona gari ambalo hili lilikuwa linawafuata nyuma yao, yani lile gari Toyota IST ambalo hili lilishawahi kumfuatilia mara kadhaa kwa lengo la kumdhuru. Ile Karini sasa anasimamisha gari mbele ya nyumba yake tu, na hata kabla geti alijafunguliwa tayari polisi watano wenye bunduki zao walikuwa wameshalizunguka gari, na mmoja alikuwa ameshashika kitasa cha mlango wa gari upande ambao alikuwa anakaa Peter. Alikuwa anajaribu kufungua lakini mlango ulikuwa umelokiwa. Kwa usalama wenu fungua mlango, alizungumza pale mmoja kati ya wale polisi kwa sauti ya ukali iliyojaa kitisho kweli kweli. Hapo sasa Peter alijaribu kufungua yeye mwenyewe mlango, lakini bado mlango uligoma kabisa kufunguka. Hapana Peter, huwezi kabisa kufungua mlango. Sijaona mwanasheria wala watu kutoka barozini, siwezi kuruhusiwa kuchukue, alizungumza pale Karini kwa sauti iliyojaa uoga mkubwa kweli kweli, maana aliona kwamba wale polisi wamekuja kwa hali ya shari na sio maelewano. Karini, wacha tu mimi nishuke, wasije kuona kwamba tunawabishia halafu akatupiga na bunduki zao, alizungumza pale Peter kwa sauti ya kunong'ona hivi. Lakini Peter, una uhakika gani na hao watu? Maana mpaka sasa hatujui kabisa kosa lako ni lipi. Hatujui ni kwa nini wamekuja kukukamata, alizungumza pale Karini. Wakati ule mtoto Michael yeye alikuwa anashangaa shangaa tu, hajui chochote kilichokuwa kinaendelea. Wakati ule ule sasa lango la nyumba ya Karini likafunguliwa, lakini hakuweza kuingiza gari ndani, maana tayari polisi wengine walikuwa mbele ya gari. Karini, mimi naona kwamba ni bora tu kutii sheria bila kulazimishwa. Wacha tu mimi nishuke, nina uhakika nitarudi tu, alizungumza vile Peter kwa sauti ambayo ilificha uoga na wasiwasi wake ndani. Nasema kwamba fungueni mlango wa gari kabla hatujavunja vioo, alizungumza vile askari aliyokuwa anaonekana kuwa alikuwa ni kiongozi wao kwa sauti kubwa ya ukali, japo wote hawakuwa na majina vifuani mwao wala vyao mabegani. Sawa Peter, lakini nawapigia simu basi watu wa baruzini, na mimi nitamchukua mwanasheria alafu tunakuja huko huko kituoni, alizungumza pale Karini, na huko alikuwa analegeza loki za mlango wa gari, na kisha askari ambaye alikuwa karibu na mlango alifungua haraka na kisha kumvuta Peter kwa nguvu. Mpuuzi kabisa wewe, ulikuwa unadhani kwamba utatukimbia milele, si ndio manake? Alizungumza pale askari kiongozi kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira na chuki kweli kweli, na huko alikuwa anamvisha pingu mkononi mwake bwana Peter. Mara baada ya hapo sasa, kitendo bila kuchelewa, polisi watatu akamshika Peter na kumnyanyua juu juu na kisha akamtupia ndani ya gari kama furushi. Hapo Michael ni kama aligundua kwamba baba yake Peter hakuwa salama kabisa, kwa vile aliangua kilio kikubwa kule ndani ya gari akiwa anasaidiwa na Karini ambaye huyu alikuwa analia pia. Jamani, kwa nini mnamfanyia hivyo? Kwani makosa yake kitu gani? Alikuwa anazungumza vile Karini kwa sauti iliyojawa na uchungu sambamba na kilio cha wazi kabisa, na huko alikuwa anashuka kutoka ndani ya gari na kulifuata gari la polisi ambalo hili sasa tayari askari walikuwa wameshaingia ndani yake, na kisha gari likaondoka kwa spidi kuifuata barabara ya kuelekea mikoa ya kusini. Hata alipojaribu kulikimbilia gari hilo, alijikuta akiwa anashindwa kabisa kutokana na spidi ya gari, lakini akiwa analitazama tu ile gari la polisi, na huko alikuwa anaangua kilio na wafanyakazi wengine wakiwa wanatoka ndani ya gari na ndani ya nyumba pia. Mara akaliona gari dogo Toyota IST ambalo hili lilikuwa limesimama mita 50 likiwa linageuka na kuelekea kule ambako lilikuwa limeelekea gari la polisi kwa spidi ile ile ya gari la polisi. Hapo sasa Karini aliacha kulia ghafla kiasi cha kumshangaza kila mmoja, hasa Yaya Groli ambaye alikuwa jirani kabisa na Karini. Yaya, sasa nimeelewa ni kwa nini haya yote yanatokea, alizungumza vile Karini kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira kweli kweli. Unamaanisha kitu gani Karini kuzungumza hivyo? Umejua sababu ya kwa nini Peter amekamatwa? Aliuliza vile Yaya Groli akionekana mwenye wasiwasi mwingi, lakini Karini hakujibu swali la Yaya, badala yake alizungumza kitu kingine kabisa. Yaya, naomba mchukue Michael mwingize ndani. Wapigie simu mwanasheria pamoja na Jesimini na Arfu anifuate kituo cha polisi haraka sana, alizungumza vile Karini, na huku alikuwa anatembea kulifuata gari lake. Lakini Karini, ni vizuri kama utatulia kwanza ili alikuwa anazungumza vile Yaya Groli ambaye sasa alikuwa anamshika mkono Michael ambaye huyu tayari alikuwa karibu yake. Hapana Yaya, haipo kama unavyofikiria wewe. Peter yupo kwenye hatari kubwa sana, lazima nimsaidie haraka, alizungumza pale Karini, na huku alikuwa anaingia ndani ya gari na pasipo kushusha hata mizigo aliyotoka nayo huko Mbogolendi, aliondoa gari kuelekea mjini. Alikuwa anapita barabara ya upande wa pili, sio kule ambako lilikuwa limeelekea gari la polisi. Je, ni kitu gani kitaendelea?
Mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kuwa mazuri, yanazidi kuwa matamu, na simulizi yetu inazidi kwenda mbele, na kadri inavyojaribu kufika mwishoni mambo yanazidi kuongezeka zaidi, na kadri mambo yanavyozidi kuongezeka zaidi ndivyo ambavyo simulizi yetu inazidi kuwa tamu na ya kuvutia zaidi. Peter yuko mikononi kwa Peter Kalonga, kwa sababu Peter Kalonga anamtumia OCD Mwanauta, anaitumia serikali na jeshi la polisi kuweza kufanya mambo yake. Peter Kalonga ni mhalifu. Kwa bahati mbaya zaidi, RC Marashani naye hajapata majawabu kabisa akaye wapi. Aamini kwamba Peter ni mhalifu ama aamini kwamba Peter ni kijana aliyekuwa anamsaidia Karini, na mambo yatakwenda namna gani? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 24. Simulizi yetu inaitwa Kiapo cha Fukara na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo.